Wanawake TV.
Mbunge wa Viti Maalum mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Janeth Mahawanga amewataka wanawake kujiunga na vikundi vya vikoba katika kujiinua kiuchumi. Mbunge Janeth ameyasema hayo katika hafla ya kufunga mwaka na kugawana faida kutoka katika taasisi ya Fata iliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Naitwa Janeth Elias Mahawanga, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Leo niko hapa na wana kikundi cha kikoba wanaitwa Fata Group Sustainable Association. Hawa walianza mwaka 2017, lakini kufika mwaka 2018 wakaendelea kuongeza wanachama, kuongeza, kuongeza, wana vikundi 11 ndani yake, ambapo mpaka sasa wapo wanachama zaidi ya 300. Lakini kikundi hiki ni cha kipekee sana, mimi nimefurahi kukutana nacho maana kina wakina baba ndani yake. Leo hii wana utaratibu wao wa kila siku ambapo kila mwisho wa mwaka wanakutana kwa ajili ya kugawana faida na kusherehekea sherehe ya kufunga mwaka. Sasa hawa leo wanafunga mwaka wao, wanagawana faida leo. Mimi nipo hapa kama mgeni rasmi, lakini pia nimekuja kuwatia moyo wakina mama na wakina baba, sababu ni wakina mama ambao wapo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi nikiwa mwanavikoba mwenzao, lakini pia ni kiongozi, nimekuja hapa kuzungumza nao, kushare nao mambo mbalimbali, kueleza fursa zilizopo ndani ya serikali, lakini kubwa zaidi kuwatia moyo wakina mama wengine ambao hawajajiunga kwenye vikoba. Yaani niwaambie vikoba ni fursa nzuri sana, hakuna namna yoyote tunaweza tukasaidika nje ya vikundi. Ni lazima tuunge vikundi, tuwe pamoja, ili hata taasisi za kifedha zinapokuja kutusapoti zinatukuta kwenye vikundi. Na vikundi hivi vyote vimesajiliwa, wana utaratibu mzuri sana. Kwa hiyo hata baada ya leo hapa bado nitatenga muda wangu kuja kujifunza vitu vingi kwao, kuhakikisha naendelea na mimi kuwa balozi mzuri wa kuhamasisha kina mama ambao hawajajiunga kwenye vikoba waje wajiunge, lakini pia watafute hawa Fata waje wapate shule nzuri. Nimepata shule kwa uchache sana kuhusu taratibu na mambo mbalimbali wanayofanya, wanafanya vizuri kweli kweli. Wanasaidia mpaka wana mipango mikubwa kweli kweli. Kwa hiyo ninawasupport mimi kama kiongozi wao na nitaendelea kuwasupport, lakini pia nitaendelea kuwasogeza karibu na fursa zilizopo ndani ya serikali yetu.
Mwenyekiti wa taasisi ya Fata Hanipha Tarimo amewaasa wanawake kujiunga na vikundi vya vikoba ili kuweza kufanikisha malengo yao.
Mimi ni mwenyekiti wa taasisi inaitwa Fata Vikoba Endelevu, kwa majina naitwa Bi Hanifa Sadiki Tarimo. Niko hapa kwa ajili ya kugawana faida ya 2023 ya tuliovuna katika taasisi yetu kupitia vikoba vyetu. Taasisi yetu si ilianza mwaka 2017 tukiwa kikundi cha watu 15, lakini 2018 tukaweza kuongezeka na tukafungua taasisi ndio ikawa inaitwa Fata. Hapa leo niko kwa ajili ya kuelimisha kina mama kwamba karibuni kwenye vikoba. Vikoba vyetu ni vizuri, tunapata maendeleo mbalimbali, tunakopeshana mikopo kwa riba nafuu na tunasaidiana vitu vingi katika taasisi yetu. Nataka kuwahimiza kina mama kwamba msiogope kujiunga kwenye taasisi za vikoba, kwa sababu taasisi za vikoba zinasaidia kwa vitu mbalimbali. Kwa mfano, kuja kwenye taasisi yetu, kila kitu tunafanya kupitia benki, hatutumii cash. Kwa hiyo sisi tunakuwa kwa sababu tunafanya mifumo yetu katika benki. Kwa hiyo kina mama tunasema karibuni, na kina baba pia tuko nao, pia tunawashauri pia waje. Ukiwa mwanamama usipokuwa na kikoba, wewe sio mwanamke uliokamilika kwa dunia sasa. Maana dunia sasa, ili uweze kutoka kimaisha, lazima uungane na wenzio uweze kufikia malengo yako. Kwa hiyo karibuni sana katika taasisi yetu.
Naitwa Victoria Cosmas Wiso, ni mwanachama wa Fata katika kikundi cha Ndiga. Tumeanza, tuna miaka minne toka tumeanza, tunaelekea watano. Kwa kweli naweza kuelezea vikoba kwa njia tofauti sana, tofauti na watu walivyokuwa wanaweza kuwa wanaielewa. Kutokana katika sisi taasisi yetu ya Fata tumeweza kuwa na maendeleo. Kwanza hapa tulipofikia sisi kwa maendeleo ya individual, kama mimi nimeweza kumiliki kiwanja, pia nimeweza kufungua biashara ya M-Pesa na Tigo Pesa, as well pia duka la watoto, duka la nguo za watoto. Kwa hiyo kwangu mimi kimenisaidia sana, pia imenisaidia katika kusevu. Yaani ninakuwa naweza kuweka, ninakuwa na akiba yangu, kwa sababu tofauti na hapo nisingekuwa najua kwamba naweza kuweka hela zangu hivyo. Kwa manufaa ya pamoja ya kikundi tumeweza kununua eneo la kikundi kama kikundi na kuhakikisha kila mwanakikundi anamiliki ardhi.
Naitwa Priska Ponera, niko kwenye vikoba taasisi ya Fata, ndiko kikundi kinaitwa Ndiga.
Nimejiunga miaka 4 iliyopita. Jamani, jiungeni na kikoba. Kikoba kina faida nyingi sana. Mimi nilivyojiunga na sasa hivi yani niko tofauti. Yani kuna maendeleo mengi sana nimeyapata.
Jina naitwa Boniface Samuel Kibona, ni mwanachama wa kikundi cha Lion Fata Vikoba. Ni kikundi kizuri sana. Natoka nimejiunga, huu ni mwaka wangu wa 4. Hichi kikundi kimenisaidia sana mimi mwenyewe. Nimeweza kununua hata viwanja, nimejenga kupitia hichi kikundi. Kwa kweli mimi kama mwanaume au baba na support hata wanaume wengine nao waweze kujiunga katika hichi kikoba. Kina mambo mengi ya kujifunza, kuna kusaidiana kwenye misiba, kwenye magonjwa, hata kwenye moto tunasaidiana sana. Kila hatua tuko pamoja kwa ushirikiano huo. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeona sana manufaa hichi kikoba, na naomba wengine kweli muendelee sana. Wale ambao wanaogopa nasema vikoba ni wakina mama, wakina dada, hata wanaume wapo. Kwa hiyo mimi ninachoomba wanaume tuongezeke kwenye hili swala la kikoba, tusirudi nyuma katika swala hili la kikoba.
Wanawake TV.